Samia, huyu mjukuu tu apatikane, huyu mtoto apatikane, mengine yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, mjukuu apatikane. Ndicho tunachoomba kwa jeshi la polisi chini ya Mama Samia, mlezi wa wanyonge, huyu mjukuu apatikane.
Kutokana na matukio mengi ambayo yanatokea sasa hivi ya utekwaji na ujambazi, leo tupo katika kijiji hichi cha Kumba ambacho kuna tukio kubwa limetokea la ujambazi, lakini pia wa utekwaji wa mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 7 tu. Wazazi hao ambao wanaishi katika kijiji hicho wamevamiwa asubuhi na kupigwa na kutumbukizwa katika mashimo ya vyoo, lakini pia hao watekaji bado hawakuishia hapo, tunakamteka mtoto mwenye umri wa miezi 7 na kuondoka naye. Wanaiomba serikali iweze kufanya utaratibu wa kuondoa mapori haya ili kuondoa huu uvamizi ambao unaoendelea mpaka sasa na watu wasiojulikana.
Kwa tukio lilivyotokea, nilikuwa tu chumbani asubuhi nikiwa namalizia kumnyonyesha mtoto, maana ndio tulikuwa tumeamka ili mume wangu aende kazini kwake, huwa tunaamka kwa pamoja. Nikasikia kelele. Niliposikia kelele, akili yangu moja kwa moja ikajua hizi kelele sio za kawaida, ni kelele za mume wangu. Kwa hiyo nikawa ninatoka chap, nikamweka mtoto kitandani haraka, nikawa natoka chap nije niangalie shida nini. Kabla hata sijafika sebleni kwenye corridor, nikakutana na watu wawili wameshika mapanga. Akili yangu ikasoma haraka kabisa kwamba tumevamiwa. Nikarudi chumbani haraka, nikafunga mlango na funguo, wakawa wanahangaika kuvunja, mimi nikawa sinajua tuna emergency window. Sasa ile nguvu ya kufungua nahangaika na ile emergency window nimbebe mtoto wangu tu luke, wao bado wanapambana kuvunja. Nilivyoona wanakaribia kuvunja, nikasimama ili wasigundue kwamba chumbani kuna emergency window, ili nitakapopata chance muda mwingine niweze kutoka. Kwa hiyo nikasimama, wakanikuta nimesimama kwa mfunja, nikamwambia tu msitue, wakasema kaa kimya. Nikamshika mtoto wangu nikawa nimempakata. Sasa hapo sijui mume wangu ana hali gani, maana nisikia kelele tu ghafla afu kimya. Nikasema Mungu wangu, nikawauliza mmemfanya nini mume wangu, lakini wakaniambia nyamaza. Nikanyamaza. Wakaniambia twende. Wakaninyanyua kutoka chumbani wakanileta sebleni. Nikamkuta mume wangu amemlaza sebleni chali. Nilivyomkuta tu kwamba yani anaema, nikamshukuru Mungu, nikakaa naye hapo pembeni. Wakaanza kutuambia tutoe password kwenye simu.